Waitara anafanya kazi ya kibunge. Kazi ya kibunge wakati mwingine inasababisha ugombane na watu, marafiki zako mkosane, ili wananchi wako wapate nafuu ya maisha. Leo kwa kunileta tu hapo Waitara, tukirudi Dodoma nichukue mimi na Gati tuwe tukamvae waziri wa afya, tumwambie mimi na wewe kwamba bado kwenye kile kituo cha afya kilichojengwa huduma hazijakamilika. Hapa kuna mochwari, mochwari jina. Kwa hiyo watu hapa wakifiwa inabidi wazike siku hiyo hiyo, lakini kama mochwari inafanya kazi, majokofu yapo, watu wanafungia ndani, wanasema ngoja watoto wake watoke Dar es Salaam, watakuja wiki ijayo tutazika. Uongo kweli? Sasa hizi ni huduma, tusijifanye kwamba kwa nini unazungumzia mochwari kufa? Kufa lazima. Kuna mambo hayakwepeki. Siku moja mimi nilinunua gari la kubebea maiti jimboni kwangu. Jamaa akasema unaona mbunge wenu ananunua gari ili mpe. Nikamwambia kafa soko ile lilikuwepo gari hili. Kafa Nyerere gari lilikuwepo hili. Baba yangu mimi kafa sijamuona hata sura, gari lilikuwepo. Nikamwambia huyo kashiba achana naye. Binadamu aliyeumbwa anajua iko siku ya mwisho, si ndio? Kwa hiyo twende tuimarishe hichi kituo cha afya. Lakini jambo la pili, mna mbunge anayetazama maeneo yote kwa usawa. Hao watu wanaolalamikia eti pesa zilizotungwa na sisi wabunge wote kwa ushawishi vile vile wa mbunge wenu kwamba zibaki sehemu moja. Ngoja niwaambieni kitu. Unajua taifa hili lina wizara ya fedha. Wizara ya fedha inapokea fedha kutoka mikoa mbalimbali na miradi ya serikali ya kimkakati ya taifa. Kwa mfano, wizara ya fedha inapata pesa kutoka mlima Kilimanjaro, zinaingia kwenye wizara ya nini? Hizo zinagawanywa mpaka zinafika hapa. Wizara ya fedha, ndio maana tuliwaambia watu wa kusini walipokuwa wanagomea gesi, tukawaambia haiwezekani. Yaani tukipata mali kutoka eneo moja, hatuwezi tukasema mali hiyo itumiwe na watu wa eneo hilo alafu Watanzania wengine wafe, itawezekana? Humo ndo tunalipa majeshi, humo ndo tunalipa usalama wetu, humo ndo tunalipa afya, humo ndo tunatengeneza umeme, tunatengeneza barabara kutoka kwenye bajeti kuu ambayo inakusanya kutoka nchi nzima. Sasa nyinyi mkisema mapato yote yanayotokana na dhahabu mle nyinyi tu, yasiingizwe kwenye mfuko wa serikali, hawa wagogo sisi tutaishi na nini sasa? Kwa hiyo na sisi tukae tunakula zabibu, zabibu zinatosha. Jamani yeye, watu waelewe. Kuongoza nchi kunataka uyatazame mambo kwa upana. Je, kesho ukija kugundua kwamba hapa tulipo chini kuna dhahabu, kwani nani anajua Mungu kaweka nini chini hapa? Inawezekana ile dhahabu iliyoko huko na hapa ipo. Sasa ukisema eti asilimia 40 zinazobaki huku ndogo, mbona zinazokwenda kwenye kata 21 ni asilimia 60? Na hizo kata watasomea watu madaktari, watatibia watu wa Tarime nzima. Nikiugua mimi hapa nitatibiwa. Jamani, hilo lina ubaya? Sasa lazima tuwajibu, tuambie acheni ubinafsi na uroho. Kuna watu wana vitu, kuna alimasi ziko Shinyanga Mwadui, kodi zake zinaingia kwenye mfuko wa serikali. Hapa hakuna. Kuna watu wanalima mkonge, mkonge nao unaleta pesa za kigeni zinaingia kwenye mfuko wa serikali. Hapa ulimwi mkonge. Kwa hiyo taifa hili lina mchanganyiko wa watu na lina mchanganyiko wa huduma. Jambo la pili, ukipata mbunge anayeweza kusimamia watu wake hata pale ambapo anapishana na baadhi ya viongozi wa serikali, huyo mbunge ni shujaa. Sio jambo rahisi. Mbunge wenu anasimama anasema hapana, hili haliwezekani. Na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Waitara, katika vitu ambavyo mimi bado sijakubaliana navyo na bado tutaongeza ushawishi pale bungeni. Hivi unawezaje kuniambia mimi nimezaliwa hapa, babu zangu wamezaliwa hapa, eneo letu liko hapa, kwa nini unaambie nimetegesha wakati ile eneo ni la kwangu? Lile eneo ni la kwangu, ni mali yetu sisi. Wewe unataka dhahabu ambayo iko chini ya mabilioni ya pesa, lakini unanilaumu mimi mwenye kibanda cha bati 20. Hata hapana, hili jambo tuendelee kulililia.
Kwamba hawa chini wanakochukua wanachukua mali nyingi kuliko hivi vibanda ambavyo mnasema tumetegesha. Si tunaelewana? Tutakwenda kujenga hoja, hatutaki ugomvi, lakini tunataka tuwaonyeshe kwamba thamani ya kitu kilichoko chini ni kubwa. Kwa hiyo bado mbunge anapambana. Hii ya kwamba wale ambao walipigiwa picha nyumba hakuna inalipwa, bado hizo ni sheria za sasa hivi. Lakini sheria sio kitabu cha dini. Sheria zinabadilishwa kwa hoja. Unajenga hoja na wenzako wanajenga hoja. Si tunaelewana jamani? CCM oye! Na wakati mwingine muelewe, ukipata wabunge wenye ushawishi, maana bungeni pale kuna wabunge karibu 300. Sio kila hoja inayopita pale inapitishwa na mbunge wenu peke yenu, hapana. Kuna wakati anafanya lobbying kwa wabunge, anakuja Lusinde niungeni mkono, huku wanagawana na dada yake, wewe pita kushoto, mimi napita kulia. Mara bunge lote limeshapata taarifa kwamba hawa wanataka tuwaunge mkono jambo fulani. Na ndugu zangu, watu hawajui bunge, sisi wote tuna haki ya kuingia, lakini kama tungeingia wote hivi hivi tungekuwa na bunge jamani? Si ndio maana sheria zikawekwa, achaguliwe mmoja kuwawakilisha wengine. Niseme nisiseme jamani? Hapa kuna watu wanapenda mpira, wako wapenzi wa Yanga hapa, wako wapenzi wa Simba hapa, wako wapenzi wa timu ya taifa. Hivi timu ya taifa tunacheza Watanzania wote, uwanja ungetosha? Sheria inataka wacheze 11 na wakifungwa hao mmefungwa nchi nzima. Jana Yanga wamefungwa hapa, na mwana jamaa yangu Otopolo hapa hata kupiga picha kipande hichi anaona tabu. Waliofungwa ni wachezaji 11, lakini imefungwa Yanga wote. Sasa lazima watu wajue taratibu na kanuni. Kanuni zimetungwa na Mheshimiwa Waziri kwamba 40% ya mapato ya mrabaha yatabaki kwenye kata 5, 60% zitakwenda kwenye kata zingine zote za halmashauri ili kuwahudumia wananchi wale wale. Jamani, hapo kuna ubaya? Tupige makofi. Lakini mimi nimekuja kuwasihi ndugu zangu, si kila mwaka ni mwaka wa kufanya majaribio ya viongozi. Jana mimi nilikuwa nimekaa na hawa tunaangalia mpira. Ilikuwa 1-1. Diamond akafanya mabadiliko ya wachezaji. Akaniuliza msaidizi wangu, haya mabadiliko yana maana gani? Nikamwambia mabadiliko haya yana maana moja, aidha Yanga ishinde au ifungwe kwa haya mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko yote ukifanya unategemea kupata mambo mangapi? Mawili, kufanikiwa au kuto. Msifanye mabadiliko ya viongozi kila mwaka. Mkipata mbunge mzuri mtumieni. Nyinyi mna mbunge mzuri Waitara, mtumieni. Mimi ni mbunge, nimetoka hapa Tarime kuwa katibu wa chama, mmenibariki wazee wa kimila wa hapa, nimekwenda kule nimechukua ubunge 2010. Nimechukua ubunge nikiwa na miaka 38 mpaka sasa hivi na 52, ngoma bado iko mle mle. Umeona bwana? Watu wanasema tunataka tukutumie. Kitu kizuri ubadilishi ovyo. Mkitaka mjue kubadilisha kitu kizuri kuna maumivu, mtafute mwanaume aliyeacha mke huku anampenda. Akipita yule mama jamaa, hata kama alikuwa anaongea maneno yanakauka, unamuuliza vipi? Sasa alikuwa shemeji yako wewe bwana. Ulimwachia nini? Ulimwachia nini? Tukipata diwani mzuri tumtumie. Na hawa viongozi hawawezi kuwa malaika, watakuwa wana makosa mawili matatu ambayo na sisi wananchi tunafanya. Hivi kuna binadamu hafanyi kosa? Sasa mtu atakuja hapa, oh, Waitara mwakani namng'oa. Mwambieni wewe huwezi kumng'oa kwa sababu ubunge hujampa wewe, tumempa sisi wananchi. Ubunge ni mali yenu nyinyi, sio mali ya Waitara. Sasa mtu akija eti Waitara amekwisha, amekwisha kipande cha sabuni. Sabuni ndio ukiogea inaisha. Kuna mtu anaishaga. Haya ni maneno ya uchochoroni. Kote nimemmaliza, wewe nani? Jimbo linatolewa na wananchi na wanampa mtu ambaye wanamtaka wao awafanyie kazi. Unajua kuna methali moja huwa mnaisikia tu ya Kiswahili, aheri ya Musa kuliko Firauni. Mmewahi kusikia? Mnajua maana yake? Maana ya huo usemi ni huu ifuatao, nisikilize. Wakati wa utawala wa Musa alikuwepo na Farao. Musa anaongoza kwa kutumia busara, kwa kutumia dini. Farao anaongoza kwa kutumia sheria na amri. Ikatokea bwana mmoja Mke wake akapata ujauzito, lakini yule mama alipopimwa ikaonekana ana yai moja tu la uzazi, hana tena. Yaani ikitokea bahati mbaya ni kwamba huyo mama hatazaa tena. Mama, bado utayeyuka, utulie kidogo. Yule mama akapata ujauzito. Alipopata ujauzito mume wake akafurahi sana, pote ile mbali tupate japo mtoto huyu mmoja. Sasa yule mama ile mimba ilipenda mishikaki, akaa akisikia harufu ya mishikaki anaifuata huko iliko kwenda apewe atafune. Safari moja mume wake kaondoka kwenda kutafuta pesa, maana amekosa hela za mishikaki. Jirani yake akawa anachoma mishikaki. Yule mama mate anamdondoka, ikabidi yule mama atoke kwenda kuomba mishikaki. Yule jirani yake akamjibu ovyo, ah, mimi sina mishikaki ya kukupa, kama mimba yako linatoka wacha litoke. Aliporudi yule mama nyumbani, hasira zikapanda, mimba ikatoka. Mume akarudi, anarudi anakuta mkewe ana mimba. Vipi? Akasema bwana, baba fulani ya jirani kaninyima mishikaki kwa makusudi. Yule bwana akatoka huu kwa Musa kupeleka kesi. Bwana, jirani yangu amemnyima mke wangu mishikaki, mimba imeharibika. Musa akamwambia, bwana, funika macho baba, katika jina la Yesu mbariki huyu bwana, hata kama mayai yalikuwa hayapo yarudi, mpe mtoto mwingine tena kwa miujiza yako. Akamwombea akamaliza. Yule bwana akaambia, basi rudi sasa. Hivi ndio umeamua kesi kubwa kama hii unaamua hivyo? Akasema ndiyo. Hapana. Yule bwana akatoka akaenda kwa Farao. Nimeenda kwa Musa, Musa ananiombea, naomba utoe hukumu. Farao akasema kwanza aende akamatwe aliyemnyima mishikaki mke wako. Yule bwana akaenda akakamatwa. Alipokamatwa kuletwa kwa Farao, Farao akasema apate viboko 5. Yule bwana mwenye mke anashangilia, akapata viboko vingapi? Baadaye akasema sasa natoa hukumu kubwa kuliko zote. Huyu bwana namkabidhi huyu mwanamke, ataenda naye mpaka akampe mimba, ifikishe miezi 5 ndo atakurudishia mimba yako. Bwana akasema unasemaje? Akasema hukumu huyu bwana huyu aliyemnyima mishikaki, nampa hukumu ya kwenda na huyu mwanamke kwake akaishi naye mpaka ampatie mimba ifikie miezi 5, huku anamlisha mishikaki na anatunza mimba, ndo akurudishie mimba yako. Hukumu imepita muhuri mkuu. Utabisha. Yule bwana akaanza kusema heri ya Musa. Heri ya Musa kuliko huyu Farao. Sasa toka hukumu nini? Akaambiwa ni hukumu ya mfalme, huwezi kubisha. Kwa hiyo yule bwana akarudi nyumbani peke yake, mke akaondoka na huyu mchoyo wa mishikaki. CCM oye! Sasa ndugu zangu, na nyinyi mbunge na diwani mkiwapata wazuri, washikilieni, msije mkasema heri ya Musa, msije mkasema heri ya Waitara. Alikuwa anakuja tunakaa naye kwenye mti, tunazungumza naye. Matatizo ya wananchi ni mengi. Nyinyi haya mlioyaahidi hapa, msifikiri mmeahidi tu wale watumishi waliosema. Sauli, hawa watumishi wako wamesema kwamba umeme unakuja mwezi wa 4 mwanzoni. Mimi nikifika kwenye kikao cha neki natoa taarifa kwa rais. Rais haendi nchi nzima, tunakuja sie. Unajua kuna watu hawaelewi. Jamani, Dr. Samia hawezi kutembea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila kata. Ndugu zangu, mimi nitapeleka taarifa kwenye neki kwamba nilikuwa jimbo la Tarime, nilikuwa na wabunge wawili, wabunge wamezungumza yako yanayowagusa kina mama. Ukizungumza maji sio kwa ajili ya gati, maji unamgusa rais. Rais anataka kina mama wasipate tatizo la maji. Nitakwenda kutoa taarifa kwamba bwana, wametuahidi mbele ya katibu wako wa CCM wa wilaya, msimamizi wa ilani, kwamba mwezi wa 4 mwanzoni umeme unawaka. Sasa bwana, kazi yako, sisi hatuwabani tena. Umekuja hapa, yule bwana TANESCO yuko wapi? Umekuja hapa na koti lina vumbi, tumekuona. Tunataka hilo vumbi liendelee, uchape kazi usiku na mchana, hizi nguzo zianze kusimama kuleta matumaini kwa wananchi.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha, wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia. Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.